Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wasikilizaji, tunawaletea mfululizo wa darsa za tafsiri ya Qur'ani zilizotolewa na Sheikh Muhammad ibn Sheikh Suleiman Mbwana, mudiri wa taasisi ya Rashaad. Na leo hii tuwe pamoja katika kusikiliza tafsiri na maelezo ya Suratul Waqi'a sehemu ya pili.
Fa ashabul maimana, patakuwa na watu wa upande wa kulia. Ma ashabul maimana, ni wapi hawa watu wa upande wa kulia? Wa ashabul mashama, na kutakuwa na watu wa upande wa kushoto. Ma ashabul mashama, ni wapi hawa watu wa upande wa kushoto? Wasabiquna sabiquna, na kutakuwa na wale wenye kutangulia wenye kutangulia. Ulaika almuqarrabuna, hao ndio wenye kurubishwa fi jannati naim, katika pepo zenye neema. Makundi matatu haya. Yanqasimu nnasu yawma alqiyama ila thalathati asnafin, anasema watu watagawanyika siku ya Kiyama katika makundi matatu. Qaumun an yamini al-arshi, kutakuwa na watu upande wa kulia wa arshi. Wa humul ladhina yutawna kutubahum biaimanihim, ni wale ambao watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia. Wa hum jumhuru ahli aljanna, hawa ndio wengi katika watu wa peponi. Wa akharuna an yasari al-arshi, na wengine watakuwa upande wa kushoto kwa arshi. Wa humul ladhina yutawna kutubahum bishimalihim, hawa ni ambao watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kushoto. Wa yukhadhu bihim dhata shimali, na hao watachukuliwa kwenda kupelekwa upande wa kushoto. Wa hum ammatu ahli nari, ndio wote wale katika watu wa motoni. Wa taifatun sabiquna baina yadayhi azza wa jalla, na kundi jingine la tatu ndio wale wenye kutangulia mbele ya Mungu azza wa jalla. Wa hum ahdha wa aqrabu, hao ndio wenye hadhi zaidi na walio karibu zaidi min ashabi yamini, kuwashinda wale ashabi yamini. Fihim, katika kundi hili la sabiquna sabiquna hawa, fihim rusulu, ndio mlimo na mitume mursali wale anbiya na mitume manabii wale, wasiddiquna na wale wenye kusema kweli wale, washuhada na mashahidi. Wahum aqallu adadan min ashabi yamini, hawa hesabu yao ni wachache kuliko wale ashabi yamini. Kwa hiyo sabiquna sabiquna ndio hao tuliosema, aghalabu utakuwa ni katika watu hao. Basi tafsiri zimekhilifiana katika watu sabiquna sabiquna ni kina nani, kauli nyingi tu, labda tujaribu kuzitaja kama muhimu ngapi tu hivi. Wengine wasema sabiquna sabiquna alladhina sallau ila alqiblataini, ni wale walioswali kuelekea vibla viwili. Kabla ya hapo watu walikuwa wakielekea Baitul Muqaddasi, kwa hiyo waliowahi wakawa wameelekea Baitul Muqaddasi, kisha wakaja wakahawilishwa wakaelekea na kibla cha Kaaba. Hao ndio sabiquna sabiquna. Basi wengine wasema sabiquna sabiquna bwana ambao ulaika almuqarrabuna sio, ni awaluhum rawahan ila almasjidi wa awaluhum khurujan fi sabilillah, ni wale mtu ambaye kwamba kila ambaye kwamba ni wa kwanza kurauka kwenda msikitini na ambao ndio wa kwanza kutoka kwenda kufuata kwenye kwenda kupigana katika dini ya Mungu, pia hao ni sabiquna sabiquna. Wengine wasema sabiquna sabiquna humul mubadiruna ila fi'li alkhairati tu kama umiru, ni wale wenye kwenda kwa haraka haraka katika mambo ya kheri. Wakishaamrishwa jambo la kheri, basi wao tayari kila walipoamrishwa basi kwenye mambo ya kheri wao wanafanya. Hao ndio sabiquna sabiquna. Ala kulli hal, sabiquna sabiquna itabaki kama ilivyo hivyo. Ikhtilafu za kauli juu ya kuwa ni kina nani inabaki kama hivyo tulivyozieleza. Kwa hiyo ni kujitahidi kila mtu naye kiwezekana apatikane katika hao sabiquna sabiquna.